Pembeni yangu yupo katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mwalimu Nuhu Jabiri Mruma, ambaye ndio alikuwa ni mgeni rasmi kwa siku ya leo akimwakilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana. Na tutaka kufahamu walau kwa uchache nini ambacho kimemsukuma na kipi ambacho ameweza kukifurahia leo, labda amejifunza nini na matarajio yake ni nini kwa zile ambazo zinakuja. Mwalimu Nuhu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Hongera kwa kuhudhuria Mazauji mpaka mwisho.
Nashukuru sana na nimeona nivumilie mpaka mwisho ili nione point ya mwisho tunamalizaje.
Ni nadra sana wageni rasmi kuweza kukaa hadi mwisho.
Mimi mwenyewe ni Mazauji, ndio maana ukaona nimekaa mpaka mwisho.
Okay.
Nimeitenga siku kwa ajili hiyo.
Ni mara yako ya kwanza bila shaka kuhudhuria. Nini ambacho kimekuvutia hasa leo, kwa sababu ukiwa kama ndio mara ya kwanza na umekaa hadi mwisho, nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Kilichonivutia kwa kweli Mazauji kama Mazauji, kama kikundi cha burudani cha kaswida na kadhalika, lakini leo hii mbali na kutuunganisha hapa, kutuleta hapa, kwa kweli tumepata elimu kubwa ambayo imetolewa na watu mbalimbali maarufu na kadhalika, lakini imetuongezea ujuzi na taaluma kubwa katika mambo ya ujasiriamali, katika mambo ya ulezi, katika mambo ya dini na kadhalika. Kwa kweli ni furaha kubwa sana kuwa na tamasha kama hili, na tunaliona kwamba lina umuhimu sana wa kuenziwa na kila mwaka likaendelea kuwepo.
Ukiwa kama katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ni chanzo kikubwa kabisa cha kuweza kusupport, lakini pia kuonesha support kubwa katika vikundi kama hivi, lakini pia katika mambo ya dini. Kwa kile ambacho umekiona, labda unahisi nini ambacho nyinyi kama baraza, labda kama chanzo ambacho kinaweza kikatoa msaada mkubwa kikasaidia, mnahisi wapi ambapo mnatakiwa nyinyi muweke sasa mguu wenu?
Kimsingi kama nilivyosema toka mwanzo kwamba kazi ya baraza ni kuwasaidia na kuwasapoti wale ambao wana mambo yao mbalimbali ambao wameanzisha, kuunga juhudi zao mkono na kuwasaidia. Kama Mazauji ni mojawapo, lakini kama taasisi zingine zote, BAKWATA kama mlezi wa taasisi za Kiislamu tuna dhima na tunasaidia taasisi zote, na tuko tayari kuwasapoti kwa hali na mali ili waweze kukamilisha malengo yao kwa ajili ya ustawi wa jamii ya Kiislamu kwa ujumla.
Leo umeona lililotokea, naamini kabisa umeona kutokea mwanzo hadi mwisho. Unawashauri nini waandaaji wa event hii?
Nilichowashauri na ninachowashauri ni kutafuta watu sponsor wengi ili tuweze kupata ukumbi mkubwa, lakini tupunguze kiingilio. Ili tupunguze kiingilio ili tupate watu wengi zaidi kuingia. Inawezekana kiingilio kawa ni kikwazo cha watu wengi kuhudhuria, lakini tamasha kama hili muhimu si la watu kukosa, kwa sababu elimu inayopatikana pale, burudani zinazopatikana pale sio za kukosa, lakini kiingilio kinaweza kikawa ni kikwazo. Kwa hiyo tumewaomba kuanzia mwakani katika uratibu wao awali tuwe pamoja ili tuweze kuangalia namna gani ya kuwawezesha ili waweze kupata ukumbi kirahisi, ili kupunguza gharama, hatimaye na kupunguza gharama za viingilio ili watu wengi waingie wengi zaidi kuliko hao walioingia leo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.